Aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak amehojiwa leo na tume ya kupambana na ufisadi kuhusiana na kashfa ya wizi wa mabilioni ya dola kutoka kwa mfuko wa uwekezaji nchini humo. Endapo atapatikana na makosa, Rosmah Mansor huenda akakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Mume wake Najib amekana mashtaka yote yanayomkabili na anasubiri kesi yake kuanza mwaka ujao. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe, ambaye ni mkosoaji mkuu wa utawala wa Korea Kaskazini, sasa amesema kwamba yuko tayari kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Akiongea kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Abe amesema kwamba mkutano wa aina yoyote ule utajikita katika kutatua mgogoro wa muda mrefu wa Korea Kaskazini kuwateka nyara raia wa Japan. Waombolezaji wameanza wiki mbili za maombolezo ya rais wa Vietnam Tran Dai Quang aliaga dunia wiki jana baada ya kuugua kwa muda mfupi. Quang aliaga dunia Ijumaa wiki jana akiwa na umri wa miaka 61 na atazikwa nyumbani kwake katika mkoa wa Ninh Binh siku ya Alhamisi. Na mahakama ya rufaa nchini Tanzania imesikiliza rufaa iliyowasilishwa na viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema wanaopinga uamuzi uliotolewa na mahakama kuu nchini humo juu ya shauri la kutaka kesi namba 215 ya mwaka 2018 inayowakabili viongozi hao kuhamishiwa katika mahakama kuu kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Katika kesi ya msingi, viongozi 13 wa Chadema wanatuhumiwa kwa mashtaka 12 ikiwemo kuchochea ghasia, kukaidi amri halali ya polisi na uchochezi, makosa yanayodaiwa kuyatenda Februari 16 mwaka huu. Rufaa itasikilizwa tarehe 5 Oktoba.